Bwana atafanya jambo, anaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Subiri Bwana afanye. Amen. Basi nimalizie hapa. Kuja kwa bahati mbaya alipo kusudi la Mungu. Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Subiri Mungu akujibu mpendwa. Yapo majibu ya Mungu. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengeneza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kukubali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Amen.
Hapana kulia, yupo Mungu anayefuta machozi. Nimalizie Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami